Haya, kumekucha vipenzi vyangu, njooni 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 vipenzi vyangu. Leo na ubuyu wa moto jamani. Easter kumekuwa patamu, watu hawataki kutupumzisha. Huku Gigy Money, kwanza connection ya Gigi mbona hamjaiangalia vya kutosha? Nimeipandisha jana lakini naona hamjaiangalia vya kutosha. Jamani, nimepandisha, nimeachia connection yote ya Gigy Money, uchafu wao, uchafu wake wote aliokuwa anafanya. Hiyo video ya chini kutoka hii nimeachia yote, kaiangalieni. Haya jamani, kuna mtu kafanywa surprise huku, basi mwenyewe anajikuta anapendwa. Ila na mimi unafiki utaniponza jamani. Ila kiukweli hawa watu wanapendana. Mimi nilivyoona bibi hajapostiwa na wale wengine wamemposti shortcut, bwana hajamposti, nikajua labda tayari kuna vita ya maji maji imeanza. Lakini kumbe alikuwa anaandaliwa surprise. Mmeiona surprise hiyo? Katolewa hoteli, kuna hoteli hapo imechukuliwa, hoteli imepambwa, wameweka wapiga nani zile, nakwambia mambo pambe vizuri. Bibi akafanywa bonge la surprise. Hawa nao wanajua kutuchanganya, sio wanataka waambia sura zetu tuziweke wapi. Yaani wanatuvuruga, mara wanatishiana kuachana, mara wananili. Sasa yani nini, kitu gani? Mbona mnatuhangaisha wambea? Tunakaa roho juu, roho zetu zinakuwa juu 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 juu, eh? Kaa tumeua albino, kitu gani namna hiyo? Kwenda msimamo basi mueleweke, kama mnaachana achaneni, kama mnarudiana rudianeni, kuliko kututia kutuweka roho juu hivyo tunakuwa hatuna raha. Leo mnatufanyia hivi, kesho vile. Make mimi nilivyoona hajapostiwa nikasema tayari kishaumana, vita ya maji maji ishashuka. Kumbe bonge la surprise kaandaliwa, pambe tu, tena pambe hata. Wanifanya mbea niwe sina pa kuweka uso wangu, pa kuweka sura yangu.
Mvua ishaanza. Nyie mko full?
Kwa nini lakini hawana msimamo, wanatuvuruga, wanatuchanganya. Mara wafanyane surprise, mara hivi, mara vile, kimekwenda kimerudi.
Ah, hujaelewa.
Jamani mnatuvuruga, mnajua kutuchanganya.
Mtu anatakiwa avae kabisa tukishaambiwa kuchochote kwenye pamoja.
Ila kiukweli tuacheni tu unafiki. Huyu binti huyu atakuwa tu anapendwa. Yaani huyu ni anapendwa na Simba na huyu anampenda Simba.
Ah, na maana kuja mjini jamani, kwa msubiri jua alafu muende mrudi.
Sijui ndo kwa sababu ndo kamwanzishia mwenyewe hiyo michezo ya backdoor kama alivyosema Gamange, au sijui kwamba ndo vipi, sijui tu ndo mahaba, sijui ndo mapenzi, ila kiukweli anapendwa, sema ndo hivyo, ana cha kunini, ana yani anapendwa ila ndo hivyo, ana cha kufanya kwa matukio anompiga bwana.
Au masela ndugu zangu. Ah,
Bwana kwa matukio anajua kuyatandika, anatandika matukio, ila huyu mwanamke mvumilivu, na kama ataendelea hivi hivi, basi mdogo wetu ana kitu, atafika mbali.
haya, mimi sinaona ndugu yangu.
Sababu matukio anatandikwa kisawa sawa, tena anatandikwa vibaya sana, ila kang'ang'ana, kakomaa, na hakikisha mpaka kinaeleweka, akubali afe kipa afe beki.
Haya basi.
Kang'ang'ana nakwambia haelewi. Tandi kwa matukio lakini wapi, tandi kwa matukio lakini wapi. Basi mnaambiwa ndio hivyo, hiyo surprise imefanyika jana, pambe tu bonge la surprise huko Gigy Money akiendelea connection yake kuvujishiwa huku Manara, huku nani, huku watu wanafanyia na surprise, mambo yanaenda, mambo matamu, mambo pambe kama unavyoona. Bibi akachukuliwa kimya kimya, kaambiwa dereva mlete, anashushwa pale, anakutana na bwana wao, alipokutana naye tena, haya anaambiwa twende, wanapanda lift, wanapandisha huko ndo wanakuta hivyo. Basi anajifanyia amini, nakwambia pale ndo anajiona yeye ndo yeye, anajiona yeye anapendwa, wenzio waliopita wote mafala, wenzio waliopita wote hawana kitu, hawana maana, hawajui mambo, yeye ndo anajua. Kumbe tu kwa sababu king'ang'a na kwa sababu anajua kuvumilia matukio ya bwana, ndo maana labda bwana kaona ngoja tu nipambane naye huyu huyu king'ang'anizi wangu, nipambane naye maisha yaendelee. Wale wengine watu wazima wanajitambua, na ndo maana hawakuweza kukaa kuvumilia ujinga wake huyu na uchafu wake. Lakini huyu kwa sababu hajitambui, anaonekana labda kamuona labda huyu yani kaona huyu ndo nimemuokota huyu, kwa sababu kila tukio nalompiga aondoke kang'ang'ana yupo, kila tukio nalompiga aondoke kang'ang'ana yupo. Basi kama kang'ang'ana yupo huyu, tapambana naye mwanzo mwisho. Ndio maana alafu hata kwa hali ya kawaida, shoga yangu, usije ukajiona labda unapendwa sana, hizo surprise kawaida tu kufanyiwa. Hata kwa mtu ambaye hakupendi, ana naniliu ya hivyo, lakini akiamua kukuektia tu, ana pretend anakuektia kama hivyo. Na sisi watoto wa kike tulivyokuwa rahisi kudanganyika, basi tena mtu unajiona mimi napendwa, unajiona hapa mimi ndo nimefika, huyu hana pa kwenda. Hapa apindui. Apindui shoga yangu, lakini huku unagongwa matukio kama kawaida, ila tu tunavumiliaga jamani, njaa hizi. Njaa zitakuja kutuua.
Maki tunajua kuvumilia, tunavumilia mpaka tunavumilia tena. Watoto wa kike njaa jamani, do hata.